Soka linachezwa uwanjani, lakini wanaolijua tunao huku kijiweni. Huyu kasema hili na yule kasema lile. Nani yupo sahihi? Twende kijiweni na Kijiwe Soka. Kijiwe Soka kila siku ya Jumatatu, Alhamis na Jumamosi saa 9 kamili alasiri. Kijiwe Soka. Soka.
Ebana, mambo vipi ndugu mtazamaji wetu wa FGA TV, karibu sana katika kipindi chako namba 1 Tanzania, kipindi cha Kijiwe Soka. Na leo hii nimetembelea moja ya kijiwe maarufu hapa mjini, tunaona na usafiri kabisa. Mkubwa zaidi ni kwenda kuangazia matokeo kati ya Simba na Berkane. Tunajua Mwarabu kachukua kombe kwenye ardhi ya Mama Samia Kizimkazi. Mimi sina mengi, lakini kijiwe kina mengi. Wananiita Captain Mush, Joakim Mush. Tuwe wote wa kipindi mwanzo hadi mwisho. Karibu sana. Ebana, bado nipo kijiweni na bado naendelea kukusanya maoni ya wadau, maana tunajua Mwarabu kachukua kombe, lakini chupu chupu, wenyewe wanasema chupu chupu haishi hadi iishi. Niko na washikaji watasema ya maoni, watatoa maoni yao na tutajua kipi kilifanyika jana Amani New Stadium. Ebana, mambo vipi?
Bwana, poa poa.
Kama kawa.
Kama kawa.
Wanakuita nani?
Bwana, mimi wananiita Madu.
Amadu.
Ndio.
Hebu wewe Amadu unatokea sehemu gani na hapa kijiwe chetu ili watu wajue?
Hapa ni Mlimwasi, maeneo ya kwa Waziri Mkuu.
Okay. Huyu yupo kwa waziri mkuu ila sio mheshimiwa, ni mdau tu wa soka. Nimemtembelea leo hii kupata maoni yake kuhusu mechi ya jana. Je, mechi ya jana yeye alionaje?
Bwana, mechi ilikuwa ngumu, lakini nimefurahi matokeo. Mwarabu kaondoka na kombe, angalau nipo kwa amani hapa.
Kwa nini unasema Mwarabu kaondoka na kombe afu una amani? Wewe sio Mtanzania au?
Mimi ni Mtanzania, lakini wale jamaa Simba wangechukua kombe, tusingetoka leo majumbani, tungekaa tu ndani, tusingetoka.
Ila nchi si moja.
Ndiyo nchi moja. Kwenye hili swala kama hili tuache kwanza utaifa, twende kwenye utimu.
Au ndio ubaya ubwela?
Ubaya ubwela hivyo hivyo.
Sasa yapi maoni yako ama ungependa kumshauri nini shabiki wa Simba?
Watulie, wajipange, wapambanie kombe la ligi, lakini tunawasubiri waje. Walikimbia, si tunawasubiri.
Au sio? Waliwakimbia.
Ndio.
Sasa ungepata nafasi kwa mfano leo hii ya kumshauri Fadlu Davids, ungependa umshauri nini kuhusu kikosi chake?
Angalie kwenye safu ya ulinzi kuna marekebisho ya kufanya.
Kwenye safu ya ulinzi kuna marekebisho ya kufanya, ndo alivyomaliza jamaa yangu, lakini yeye amefurahi Mwarabu kuondoka na kombe. Sijui kwa nini, ila hiyo tunamwachia yeye. Nadhani tumeshamalizana. Bana, unanidai?
Hapana, sidai.
Hizi hapa. Nimemalizana na mwanangu na handai na wala mimi simdai, lakini bado nipo kijiweni na wadau ni wapo wengi, wadau wa soka wapo wengi, kila mtu ana maoni yake. Ngoja nisogee kwa jamaa yangu mwingine tupige naye story.
Bana.
Bana, mambo vipi?
Safi safi, kwema?
Kama kawa.
Salama kabisa.
Wanakuita nani?
Bwana, mimi naitwa Bwana Emedi aka Konde Boy au Chinga.
Huyu ni ndugu yake na Harmonize, Konde Boy ama Chinga. Wewe Chinga ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni Young African, mwananchi hapa.
Wewe ni mwananchi. Hem, toa maoni kuhusu mechi ya jana ya watani wako dhidi ya Berkane.
Kwanza nashukuru Mungu, Waarabu wametuwakilisha vizuri bila unafiki. Mimi bwana, kwa siku ya jana nilikuwa ni Mwarabu Berkane, na washukuru na Mungu awaongeze waendelee kuishi ili baadaye kukutana na sisi watulegezee.
Embu ongea hata Kiarabu kidogo tu nijue kwamba ni Mwarabu.
Mimi ni Mwarabu wa Bongo, nimekulia Bongo.
Hata zile halwa halwa, yalla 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 hujui.
Mimi napiga piga mbele piga mbele tukafunge, ndo nazijua.
Sasa ungependa kuwashauri nini mashabiki wa Simba, kwa maana tunaona kuna wengine walileta vurugu kule Zanzibar wakawapiga nyewe wananchi. Hili unapenda kuliongelea vipi?
Inatakiwa wakubali kama tulivyokubali sisi.
Okay.
Sisi tulikubali matokeo 2-2, USM Alger akachukua kombe, na wao wanatakiwa wakubali 3-1, Berkane wachukue kombe, warudi tu Bongo kama walienda na boti na mitumbwi, warudi tu hivyo hivyo, wasiingie kwenye maji cha kuomba. Ehe, mwisho wakarukia kwenye maji, mambo yakawa magumu. Hicho ndo nawaomba sana. Sisi ni Watanzania, ila kisoka uongo mbaya, kila mtu abaki kwenye klabu yake.
Kisoka kila mtu abaki kwenye klabu yake, ndio mwanangu Chinga anavyomaliza. Neno moja la mwisho sasa Chinga, kuelekea timu yako.
Kuelekea timu yangu kwanza sina mashaka nao. Kwanza kabisa dabi naihitaji. Maana nilikuwa nasubiri matokeo ya jana. Kombe nalihitaji na dabi nahitaji. Tarehe 15 naona mbali sana, ongeweka hata tarehe 2 3, ila wakuwa na game na Singida, ngoja wachoshwe na Singida, sisi tunakuja kumaliza.
Ebana, ngoja kwanza wachosho na Singida, sisi tunakuja kumaliza. Ebana, unanidai?
Hapa na sikudai kiongozi.
Hizi hapa.
Hapa nipo kijiweni na mnavyoona wadau bado wanaendelea kubishana. Kubwa zaidi ni Simba dhidi ya Berkane.
Nyie mlikuwa mnaenda kufanyeje?
Huyu jamaa alishaniambia watachukua kombe na kulipeleka Chato. Sasa ebana, bwana nisikilize kwanza na mimi.
Sisi tulikuwa
Huyu jamaa alisema kombe wanalipeleka Chato. Ebana, tumeona fainali imekamilika. Yapi maoni yako? Kombe alijaenda Chato. Yapi maoni yako kuelekea mchezo wa jana Simba dhidi ya Berkane?
Kilichotukuta sisi na sisi ndio hicho hicho kilichowakuta.
Simba ndani ya Berkane, yani kuna vitu si kama washabiki vimetuumiza.
Vitu gani ndio mshabiki ama mtazamaji wetu wa FGA TV anatamani kuvijua?
Yani vitu vilivyotuumiza sana.
Ni waume.
Kwa sababu yani ile game sisi ilikuwa yani tulikuwa tumeikamata sehemu zote. Hakukuwa na namna yoyote ile Mwarabu kufurukuta. Ila kwa sababu inawezekana hizi mechi au hizi fainali zinapangwa na kafu kwamba bwana hapa tu tufanye tutakalofanya mwingine apite, kwa sababu ile kadi nyekundu ya Kagoma tu hata sasa hivi tuanze kuchukua ile clip tuichukue tuiangalie, sio hata ningekuwa refa mimi ambaye sijasoma, yani niwe refa siwezi toa kadi nyekundu kwa ile nani, alionewa 100% alionewa, kwa sababu ile sio useme labda mtu alienda akanyanyua mguu, wala sio ni tangu naomba sema mtu anaenda kuvunja, ni mtu aliyokuwa anaenda kudrive mpira, anaukomba mpira anaondoka, lakini mtu anapewa, anakuja akakimbia akapewa kadi nyekundu.
Kwamba alionewa Kagoma. Ila kwa kanuni za mpira kwamba ukimchezea mtu tackle in behind ni lazima upate kadi ya njano, na Kagoma alikuwa tayari ana kadi ya njano. Je, huoni ilikuwa ni sahihi?
Kusema Kagoma alikuwa ana kadi ya njano, kwa mimi binafsi naweza nikasema sawa, inawezekana alikuwa na njano, labda sikuwa makini, lakini mimi kumbukumbu yangu najua kwamba Kapombe ndio aliopewa kadi ya njano na Kagoma alienda kuonywa.
Sahihi.
Alienda kuonywa kwamba usirudie, kwamba kuna faulu aliifanya.
Kadi ya uhalali wewe, acha kujitetea
Lakini baada ya yeye kufanya vile tukaona mwamuzi kaja akatoa kadi ya nyekundu, lakini yote kwa yote haikuweza kututoa kwenye mchezo.
wewe, ile sio rugby wewe.
Sisi tuliendelea ku maintain mchezo, tuendelea kuonyesha, lakini refa naye aliendelea kuonyesha mambo yake.
Ngoja nikae hapa, naona ndugu yangu na yeye. Unasemaje maoni ya ndugu yako hapa?
Wewe ukachemka, ile kadi halali kabisa. Wewe unaingiaje na mtu unamwingilia na miguu yote miwili?
Umesikia anasema kwamba ilikuwa ni kadi ya halali.
Pale mlikuwa hamna kayombo pale. Hamna kayombo pale.
Sikiza nikwambie.
Yeah.
Hawa ni wandugu zetu. Ni light tungechukua hili kombe, hawa watu leo tusingekuwa nao kijiweni.
Okay.
Inawezekana dua zao zote zilikuwa zinaomba kwamba sisi tusichukue kombe. Lakini yote kwa yote tunasema limeshapita, limepita. Ila mimi naomba
Hiyo medali ya shaba ndio ilikuwa ya kwao hiyo.
Unamsikia anavyosema ndugu zako?
hayo ni maneno yao, hayo ni maneno yao. Sisi tulishacheza mechi na tulishashinda mechi ya jana. Sisi kama mashabiki tumeshinda na kombe tumechukua.
Okay.
Ila kwamba hili kombe kwamba hata tungefanyeje wale watu walikuwa wanaweza kulichukua lile kombe hata kwa nguvu.
Okay, hata kwa nguvu vipi?
Hata kwa nguvu. Usimuona kuna kilipo hapa viongozi wako kwenye VAR, wako kwenye VAR, kwenye walikuwa wanaenda kufanya nini? Kwa hiyo kwa njia yoyote.
Ndugu yangu umemsikia ndugu yetu anasema wangeweza kulichukua likombe kwa njia yoyote. Je, unafikiana na maneno anayosema ndugu yetu?
Sio kweli ndugu yangu, labda ingekuwa kwa Mkapa.
Sasa neno moja la mwisho kwa mashabiki wa Simba, ungependa kuwashauri nini?
Labda ingekuwa kwa Mkapa kwa sababu pale mmefikia mavikombo kibao.
Mimi nataka kuwashauri washabiki wa Simba. Yaani sisi timu yetu ni nzuri na japo tulikuwa bado tunaendelea kuijenga, lakini watoto wameonyesha, vijana wameonyesha mpira mzuri na sijaona shida, na simdai mimi yani simdai mchezaji wowote kwamba jana alicheza sijui na nini, hamna.
Medali ya shaba hiyo.
Hakuna, simdai, ila kitu kikubwa nilichokiona yani sisi kulichukua kombe la Afrika inatakiwa, yani nilichokiona mimi kwamba ili tuchukue kombe la Afrika, yani viongozi wa kuendesha mpira kwenye kafu atoke Tanzania, lakini sivyo na hapo, kwa sababu unamuona Mamelodi alikuwa akienda klabu bingwa, yani raundi za kwanza tu yeye anatoka, anajua kwamba kule ninachokitafuta hamna, lakini baada ya kupata kiongozi mkubwa anatoka pale Afrika Kusini, Mamelodi akaamka paka leo analichukua lile kombe. Unaelewa? TP Mazembe, ukizingatia TP Mazembe kuchukua lile kombe mara tano la klabu bingwa, kwamba tayari alikuwa na watu ambao sisi hapa tunapoteza muda tu. Yani tunapoteza muda.
Kwani TP Mazembe ilikuwa na kiongozi kule?
Wewe achana mimi wewe.
Ni ubora ulikuwa wekeza kwenye wachezaji jamaa.
Wewe sio ubora wa nini? Wewe akili zako finyu huwezi jua.
TP Mazembe alikuwa na kiongozi kafu.
Wewe ulikuwa unajua paka anashinda alikuwa anachukua.
TP Mazembe alikuwa na kiongozi kafu.
Haya, kwa nini sasa hivi achukue? Kwa nini sasa hivi achukue?
Wekeza, wekeza nunua wachezaji wenye ubora.
Haya, wewe uliwekeza ulichukua.
Kwani mimi nimefika wapi?
Umefika wapi?
Nimefika finali.
Umevaa hereni.
Alafu sio kwa kelele, wewe umevaa shanga.
Mfano ungekuwepo wewe ndo Fadlu Davids, ungefanya marekebisho kwenye eneo gani kwenye timu yako?
Mimi ningekuwa mimi kocha kwamba Ile hesabu aliyoifanya ya kumtoa Shabalala, si ndio? Mimi ningekuwa mimi nisingeifanya ile kazi, lakini mimi kazi ya Fabrice ilitakiwa aifanye kwamba ni kumuingiza pale nani huyu bwana mdogo huyu nani Budo, si ndio? Angemweka pale katikati kwa sababu Budo ana uwezo wa kuforce. Sasa akamweka, ningekuwa mimi ningemweka pale kwamba Ahoua, hesabu ya Ahoua ilikuwa ya mapema kabisa, Ahoua atoke aingie Kibu.
Timu mbovu, mjipange.
Yaani Kibu angeingia kwamba tayari huyu Budo angekuja kuingia kati kwamba kuforce, lakini sasa kila mtu na plani yake, lakini yote kwa yote limeshatokea, hakuna namna.
Oya ndugu yangu, yani umesikia? Yani tusingekaa mji huu. Yani bora imekuwa hivyo. Yani nashukuru Mungu.
Umesikia kwamba
Kwa nini tusingekaa?
mchawi
Kwa nini tusingekaa?
Wewe unamuona hapa? Yani kafungwa lakini bado kalivaa ili dude.
Na wewe ni mmoja tu anatuzima kijue kizima. Je, sasa wangekuwa hapo watatu.
Ebana, kila mtu anakuambia hivi wangebeba tusingekaa. Sasa sijui hawa sio wa Tanzania. Ebana, unasemaje watani wako? Mbona kama wanakushikilia sana?
hawana uzalendo, hawana uzalendo. Lakini mimi nakumbuka kuna mwaka sije 2010 sije 2000 na ngapi,
Samani. Muulize ile mechi ambayo sisi tuliocheza kule South Africa, nyinyi mlikuwa mna uzalendo?
mimi binafsi nilikuwa na uzalendo, mimi simzungumzie mtu.
Wewe binafsi.
Mimi kuna mechi blaza, leo naongea niko kwenye media hapa.
Yeah.
Kuna mechi nani Yanga, ilikuwa Yanga kimataifa kina Msuva.
Ushe kuona mshabiki wa Yanga, mshabiki wa Simba anashabikia Yanga?
Wanaenda kucheza klabu bingwa, wanatafuta sare pale Al Ahly pale Misri pale wanataka sare tu.
Ulifurahi?
Mimi nimetembea usiku afu kuna poli. Ile mechi anaenda kufungwa ile. Goli moja, mimi moyo wangu uliniuma sana kama mimi Mtanzania.
Je, umemsikia mtani wako huyo?
Sana.
Ulikuuma kweli? Mimi basi mimi
Mimi
Sikilize yule ndo anaongea ukweli.
nimefurahi.
naongea, mimi moyo wangu uliniuma kwa sababu ni timu ya Tanzania.
Kiukweli nisikilize, kiukweli.
Kwamba ni sifa zitakazofanyika ni za kwetu.
Hiyo timu ya Simba sio Tanzania, sio Taifa Stars hiyo.
Ila sisi tunaleta ule Usimba na Yanga. Ukitaka Usimba na Yanga wewe subiri tarehe 15 tutauleta Usimba na Yanga.
Oya, hiyo Simba sio
Unasikia?
Si ndio?
Taifa Stars. So wewe nini wewe?
Ubaya huyo ni mwanamke wetu katoka ubavuni mwetu, alafu anataka alete kiherehere. Hakuna.
Je, ni ya kweli hayo?
Sasa anabisha nini?
Hayo ni mawazo yake.
Ameumbwa kutoka ubavuni kwangu.
Hayo ni mawazo yake anayasema.
Kwa hiyo hamna shida.
Sasa mliahidi kombe likipatikana tunalipeleka Chato.
Kwa sababu
Tumelikosa kombe. Chato tunapeleka nini?
jana Simba anacheza michezo ya nini?
Chato sisi nadhani hatutapeleka kitu, lakini ujumbe utafika kwamba sisi tumepambana, hata yeye ameona tumepambana, na nia yetu tutaka tumpelekee kombe.
Leo wanashiriki kimataifa. Wana vilabu vinatafuta kuja moja. Jana ilikuwa yani Tanzania nzima ilikuwa lazima ikubali vile vitu. Sema vitu ambavyo wenyewe mnapiga kelele.
Mzee alishatabiri kwamba timu ya kwanza kuleta kombe la Afrika ni Simba, lakini yote kwa yote sisi tumecheza mpira na kila mtu kauona mpira umechezwa.
E bana, unanidai?
Mimi sikudai.
Hizi hapa.
Hamna shida. Ndio maana akawa
Huyo ndugu yangu andai. E bana, nyie ni wananchi. Sasa nyie mnaongelea vipi mechi ya jana? Hem, kwa ufupi tu, hebu iongelee mechi ya jana. Je, mwamuzi alikuwa sahihi kwa maamuzi yake?
100% alikuwa.
Kiukweli, acha wewe kwanza, kiukweli yani.
100% alikuwa sahihi.
Kiukweli. Yule mwamuzi yule si wenyewe ndo alituua. Hebu tulia kwanza. Yule unaniharibia basi.
Unatuharibia bwana, achana naye wewe.
Umesikia? Yule mwamuzi sisi ashatuua South Africa. Hao wenyewe walirudi wakawa wanatuongelea hivyo hivyo, sasa na wenyewe kimewakuta. Sasa hivi wanabaki hawana cha kusema.
Okay.
Oya, hii muangalie mpaka sasa hivi hujaivua hii nguo. Kaivue bwana.
Ndugu zangu, nadhani mmepata maoni ya wadau, nadhani mmepata ushauri wa kila mwana soka. Hakuna aliyefurahia, lakini yalotokea yametokea.
Mimi
Mnapigwa.
Tusingeshinda. Yaani wewe ni
Yeah.
nataka niwaulize watani, wanaleta timu hawaleti?
kweli kwa sababu uwezekano wa kushinda.
Mnaleta timu hamleti?
Tuleti timu.
Sisi tumecheza na Mamelodi, timu ya bosi.
Hamleti?
Yaani msimu huu Yanga ni kama ng'ombe, sawa?
Engineer Hersi ulipo popote pale, kiongozi wangu, na kuomba tarehe 15 hakuna kupeleka timu uwanjani.
Ng'ombe wanaoiba. Ukubali, usikubali.
Tuko tayari kushusha daraja.
Kwa mijeredi unapigwa na
Wapeni ubingwa.
Tunachukua.
utaleta timu.
Wapeni ubingwa.
Tunachukua, shauri yenu, sisi tunachukua.
Mambo ni mengi, kila mtu anaongea lake. Kubwa zaidi, fainali imeisha, tunarudi kwenye ligi.
Na kubwa zaidi hatuchezi.
Unasikia wananchi, hii shughuli ya wananchi,
Oya, kwenye
Mtacheza.
ila wanasema hivi hawachezi.
ligi sisi hatuchezi. Yaani huo uhakika.
Mtacheza.
Sasa mimi naacha wao wenyewe ndo waamue.
Mtacheza.
Hamwezi kututia gharama,
Hatuchezi.
Mtacheza.
hatuchezi.
Mtacheza.
Tarehe 15 hatuchezi.
Yaani tarehe 15. Yaani
Mtacheza.
Yaani unasikia?
Tunacheza kombe la CRDB peke yake.
Ndio sikia.
Na timu mtaleta.
Sasa sikia basi, sasa acha ushabiki mandazi.
Labda mpite CRDB mwafunge
Sasa
sasa hivi
nani ya
tutulie kelele sasa, tuongee football.
Yanga mtakaza kwamba msicheze kwa ajili ya nini?
Tuongee football sasa hivi. Tuongee
Usitulize kwanza,
Mnajua kabisa
football sawa?
usitulize kwanza. Wewe ongea mada yako.
mtu ambaye alikuwa anawaamria matokeo hayupo.
Sikia. Tulia basi kwanza. Tulia
Wewe ongea
Sawa.
kwanza basi.
mada yako.
Sasa si tunaongea?
Sisi tukusikilize.
Ngoja basi. Sisi mmoja mmoja.
Yaani sisi tunyamaze tukusikilize wewe.
Sawa.
Mmoja mmoja.
Yaani tunyamaze sisi
Wewe she.
Sasa tunapiga kelele
tukusikilize wewe. Kwa lipi sasa?
Mzee huyo si wa Jangwani.
Unamsikiza yeye nani?
Wa Jangwani huyu.
Mimi nakuuliza hivi.
Wewe nani?
Mimi nakuuliza hivi.
Yamekushinda wewe.
Oya, tunawasubiria CRDB hawa.
Wewe eti sileti timu.
Sasa hivi mwana
Sasa mbona ongea kama
CRDB itakuwaje CRDB?
Yanga una cha kuongea kwa sababu gani?
Wewe CRDB unakuja huko.
mkinga pale, mimi nataka nionekane jamani.
Sio sawa, mimi nakwambia hivi, mwana Yanga sasa hivi una cha kuongea kwa sababu
Ila si kombe lenu hatuji hilo la sijui la nini.
Nisikilize. Sasa sina cha ongea kwa nini songea?
mimi ngoja msimu huu mlipofikia hatua
Wenyewe sisi haituhusu.
Nyinyi Migoma, mnajiona
mlioifikia sasa hivi sio
Nyie mje msije.
kama ligi yenu hii.
kufanyaje, sio kuleta ushindani kiasi hicho, kwa sababu mliokuwa mnamtegemea kwanza kwa raundi hii
Nyie mje msije.
Sisi hatupo hivyo.
lazima tuwanyoe.
Mimi nataka niongee tu vitu hivi
Yaani
Sahihi.
kwamba kama unaamini tarehe 15 mechi ipo.
kuwanyoa.
Nadhani maoni ni mengi, nadhani maoni ni mengi, kila mtu anaongea chake. Ndio maana tukisema tuwasikilize wote, maongezi hayatoisha. Mimi wananiita Kapteni Mushi, nilikopo kijiweni. Hadi wakati mwingine ni hayo tu.